Baada ya hiyo jana kufanyika uzinduzi wa tuzo za muziki nchini Tanzania na ugawaji wa mirabaha kwa baadhi ya wasanii, producer wa muziki kutokea studio za Plito Republic S2kizzy aulilia mfumo wa mirabaha ambao kwa upande wake anasema umewatenga watayarishaji wa muziki ambao ndio muhimili mkuu wa wasanii. Kupitia Insta story, S2kizzy ameshare posti ambazo zinasomeka hivi: tungekuwa tunafanya research ya jambo fulani kabla ya kulifanya na kujua taratibu zake na sheria zake, ili tunapolifanya tu tumelifanya kwa usahihi. Ajabu kuona eti katika mambo ya mirabaha watayarishaji wa muziki hawamo, ni ajabu. Hivi kuna muziki bila producer? Kwa kweli inastaajabisha. Kwa hali hii tutaendelea kuchekwa na wenzetu kila siku. Tumeshazaraulika sana sana sana. Leo hii kwenye mirabaha eti mtayarishaji hayupo kweli? This is not fair at all. Tumekubali kuwa nyuma kwenye masuala mengi sana ya maslahi na tunafanya kazi kubwa sana kwenye tasnia hii, lakini tunachoambulia ni kutopewa kipaumbele kabisa. Hayo ndiyo maoni ya producer S2kizzy. Je, maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho alichokizungumza S2kizzy? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa habari nyingi zaidi.